Kama kweli wewe ni mwanaume halisi, njoo mchukue.
Sawa.
Sawa.
TMK yenyewe kina nani kina Chege. Sio halisi.
Ah, eh, sawa.
Nakuja hapo. Sawa.
Tutaona.
Unalingia ufupi? Ufupi kitu gani wewe? Ufupi hata mimi nikiamua unaupata faster. Urefu ndo adimu. Si hivi? Sijali mfupi. Sijali mfupi. Wewe vipi mbegu fupi kuchi wewe? Unamnyanyasa mwanangu kisa ufupi wako. Nakwambiaje huyu anakuja kumchukua mapema mchana. Alafu ndio utanijua kama mimi ni nani. Ha! Mimi nina ndui ya kushoto hii, sina ya kulia. Waulize watu wa zamani. Ukisikia nyonya damu nani? Mimi ndo nilikuwa kiongozi wao. Nakuja na funzo shuleni, tunanyonya damu. Sasa nitakuja kuonyesha mchana kweupe. Firigisi wewe za kuku mweusi wewe. Unamnyanyasa mjomba wangu. Mjomba wangu unamnyanyasa, mtoto wa dada yangu unamnyanyasa. Halafu nakwambia unanibishia, unarudi saa 8 za usiku unampiga kibao.
Kwa dhati bila hila wala shaka.
What is this kibao si? Unampigaje mjomba wangu kibao?
Sasa nimebaki na kumbukumbu zako tu, zinanitesa kila nikikumbuka ulivyoondoka. Uchungu wa mapenzi unanifanya nilie, moyo wangu unavunjika kila nikikufikiria.
Nono, naomba uniambie kitu gani kimekufanya uende kwa mjomba wako? Nazungumza na wewe, kitu gani kilichokutoa hapa mpaka ukaenda kwa mjomba wako?
Lakini mume wangu, hiko ndio kilichofanya unune tangia jana usiku mpaka sasa hivi asubuhi ndio tunakuja kuulizana hapa nje kweli?
Nisikilize mke wangu, sawa? Unatakiwa kwanza mimi na wewe tuumalize ugomvi. Sasa umeenda kwa mjomba wako au unaenda unakimbilia kwa wazazi, unataka mimi nionekanaje? Je, sikulei vizuri au mimi mgomvi au mimi sipo kwenye maadili? Wewe unajua mjomba wako alivyonichukulia mimi?
Mume wangu, mimi nienda kwa mjomba kumuelezea jinsi matatizo yetu yanaendelea hapa ndani, na sio kwa ubaya.
Hey, wewe una akili sawa sawa? Eh? Wewe una akili sawa sawa? Unamwelezaje mtu wakati mimi na wewe hatujayamaliza? Wewe unajua nini kimenikuta mimi? Sikiliza sasa, mjomba wako kaahidi kuja kukuchukua hapa. Wewe ukitoka kwenda sehemu yoyote, yani nikirudi hapa nikikukuta haupo, nono nitachokufanya, yani siku hiyo nitachokufanya hutakuja kuamini.
Wala shaka. Sasa nimebaki na kumbukumbu zako tu, zinanitesa kila nikikumbuka ulivyoondoka. Uchungu.
Ah, Kajoli, bora nilivyokuona mpenzi. Ah, huwezi amini lile swala lililotokea jana. Kuna mtu katuona na akamwambia mke wangu kila kitu. Ah, sasa nilikuwa naomba kwa sasa hivi kidogo tuwe na umakini kwenye mapenzi yetu. Si unajua mimi nataka nikuoe mke wa pili, eh? Ah,
Sawa Juma, nimekuelewa. Ila ni kwamba najiuliza huyo mtu ambaye ametuona sisi na kumfikishia taarifa mke wako ni nani?
hata mimi simfahamu. Huwezi amini mpenzi, yani huko nyumbani pamekuwa na mgogoro mkubwa sana. Yaani mimi na mke wangu hatuko sawa. Kwa hiyo nakuomba kwa sasa hivi, mimi ninachoona sasa hivi, naomba tuongeze umakini kwenye mapenzi yetu. Si umenielewa? Basi sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa, hamna shida.
Vipi sasa? Na leo twende?
Leo tena. Nenda tu kalimalize ile zogo lako kwa mkeo, hata kesho na sisi.
Ah, basi haina shida.
Haya, sawa.
Haya.
Wewe una kichaa nini wewe? Wewe, mimi nilikuwa na wewe kwa sababu ya mzangu tu na sio vinginevyo. Usining'ang'anie. Fanya mambo yako.
Kipanya, usinifanyie hivyo. Toka niyajue mapenzi, sijawahi pata mwanaume ambaye utaweza kuniwezesha kama wewe.
Hebu nitokee hapa Mwamvita. Kwanza najuta kwa nini mdogo wangu anikurusha na takataka kama wewe.
Maneno yako yananichoma Kipanya mpenzi, usiniambie hivyo.
Wewe, toka hapa. Toka hapa!
Kajoli. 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 Bora nilivyokuona Kajoli. Hivi unajua mimi ni mtu muhimu sana kwako na najua vitu vingi sana kuhusu wewe.
Vitu vingi kuhusu mimi?
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Ila unakoelekea utakuja kulogwa.
Kulogwa na nani na kwa sababu gani? Sikiliza kaka, hunijui sikujui, embu achana na mimi sawa? Yaani unachokuongea kitu ambacho kimefanya unisimamishe eti kulogwa. Tena nakwambia iwe mwanzo na mwisho. Kama una cha kuongea usinisimamishe.
Sasa mtu nimemsimamisha hata ajui nataka nimwambie nini kaondoka. Huyu ajifanya jeuri eh? Sasa nakwambia kitakacho kukuta tusilaumiane. Na huu muda leo utaukumbuka, hii siku utaikumbuka. Endapo matatizo shakukuta, alafu unanitafuta mimi na mimi sikutaki na kukataa fresh yani. Wewe unafanya jeuri wewe? Ah, tutaona. Wewe lazima kikute jambo wewe. Mwangalie kwanza.
Nilikuamini moyo wangu ukakupa, nikaona wewe ndio wa milele kwangu hapa, lakini leo machozi hayaishi usiku. Umeondoka ukaniacha.
No no. Wewe no no. No no, unafanya nini ndani? Njoo basi.
Nani huyo? Vipi majumbani kwa watu makelele? Kulikoni?
Kila siku mimi nakujaga hapa kwako kukuambia taarifa kuhusu mmeo, unaona mimi mbea. Sasa leo nimemshuhudia anaingia gesi na yule mwanamke anayemfanya arudi nyumbani saa 9 usiku.
Mume wangu?
Nimemshuhudia mume wako anaingia gesi na mwanamke mwingine. Nimewashuhudia kwa macho yangu mawili wanaingia pale gesi ya Casanova.
Gesti? Casanova? Wewe.
Hakuna muda wa kupoteza, tuondoke pale tuwawahi kabla hujatoka.
Sijui kama
Funga tuondoke. Mimi kila siku nakwambia, unadhani mimi nakuongopea?
Tulia. Hii hapa inaitwa Kibongoto Guest. Ukikunja kona hapa hivi utakutana na bango limeandikwa Casanova.
Kibongoto tena? Wewe unaniambia hapa ndo Casanova au sio wewe?
Tulia. Hapo kuna guest nyingine. Ukiingia hapo hivi utakutana na bango limeandikwa Casanova. Mle ndo mmeo yupo na yule mchepuko. Sasa basi, mimi sitaki wanione. Sitaki mmeo anione kabisa. Kwa nakuomba ingia mwenyewe, nenda kafumanie. Wewe jifanye kama umepata machale tu, sawa mpenzi?
We koma we. We tena ukome. Wewe. We koma tena ukome, shika dabu yako. Nani mpenzi wako hapa? We vipi? Hey.
Sawa. Ila mimi naomba siku yote tukikutana unipe jibu langu.
Uchungu wa mapenzi unanifanya nilie, moyo wangu unavunjika kila nikikufikirie. Nilipenda kwa dhati, wewe ukaniacha bure. Sasa nimebaki na maumivu ya milele. Uchungu wa mapenzi.